Ninapenda kuwahakikishia wananchi wa Tanzania kuwa sisi kwa upande wa serikali inayoongozwa na mwanamama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetoa kipaumbele cha juu kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia na ni moja ya ajenda za kipaumbele za taifa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, serikali itaendelea kuongeza rasilimali kuhakikisha ajenda hii tunafanikiwa. Tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo wakiwemo Umoja wa Mataifa, lakini pia Umoja wa Ulaya kama ambavyo Mheshimiwa Balozi ametueleza hapa, kwa kufadhili na kuunga mkono ajenda hii ya taifa inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine nimekwisha kulisema, moja ya vikwazo ambavyo vinachelewesha matumizi ya nishati safi ya kupikia ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu swala hili. Bado jamii nyingi hazina uelewa wa kutosha kuhusu nishati safi ya kupikia, upatikanaji wake, athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu kwa afya ya jamii, mazingira na uchumi. Kwa hiyo juhudi za pamoja zinahitajika kuondoa kikwazo hiki cha uelewa mdogo. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wadau wote kuandaa programu mbalimbali zitakazotoa elimu na hamasa kwa jamii nchi nzima. Lakini ninatoa changamoto maalum kwa vyombo vyetu vya habari na asasi za kiraia kuibeba ajenda ya nishati safi ya kupikia na kuwa mstari wa mbele katika kuieleza kwa umma wa Watanzania. Ninatarajia kuwa vyombo vya habari mtamuunga mkono Mama Samia kwa kuwaondoa watu hofu kuwa matumizi ya majiko ya nishati safi kama gesi yanahatarisha kuunguza nyumba au wali hauivi vizuri kama usipopalia mkaa juu na kadhalika. Vyombo vya habari vinao wajibu muhimu sana wa kuelezea umma kuhusu madhara ya kuendelea kutumia nishati chafu, ikiwemo ya kupoteza misitu, mmomonyoko wa udongo, kuongeza gesi joto, magonjwa ya mfumo wa hewa na madhara ya kiuchumi kama watoto wa kike kushindwa kumaliza masomo. Ninawapongeza wanahabari ambao tayari wameanza kujitokeza, wakiwemo UNCDF Media kupitia kampeni yao ya Anzia Jikoni ambayo inatoa msaada wa kifedha na utaalamu kwa taasisi na makampuni kama chachu ya kukuza matumizi ya nishati safi. Kina mama oye! Kina mama oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, mwisho kabisa napenda kusisitiza kuwa ili tufanikiwe kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa matumizi ya nishati chafu ya kupikia, panahitajika ushirikiano wa dhati kati ya serikali, asasi zisizo za kiserikali, asasi za kiraia, sekta binafsi na bila kusahau bunge. Ninamtaka Waziri wa Fedha atazame uwezekano wa kupitia viwango vya kodi kwa majiko yanayotumia nishati safi ya kupikia, na hasa kuanzia kipindi hiki ambacho maandalizi ya bajeti ijayo yanafanyika. Jambo la tatu ni kuhusu upatikanaji wa teknolojia ya rafiki zinazosaidia matumizi ya nishati safi. Ili kusukuma na kuinua matumizi ya nishati safi ya kupikia, ni muhimu ziwepo teknolojia mbalimbali zitakazowapa wananchi uwezo wa kuchagua aina ya teknolojia watakazomudu kutumia. Ninazitaka taasisi za utafiti, sekta binafsi na wadau wengine kubuni teknolojia rahisi na zitakazopatikana kwa gharama nafuu ili kuharakisha uhamaji kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya nishati nchini kama walivyoongea wengine inachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Nishati ya kupikia kama ilivyoeleza inachangia takriban 90% ya nishati yote inayotumika hapa nchini, ambapo matumizi ya kuni ni 63.5%, matumizi ya mkaa ni 26.2% na matumizi ya gesi za mitungi yani LPG ni 5.1% peke yake, wakati matumizi ya umeme yakiwa chini sana kwa 3%. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nishati nyingine zinachangia angalau 2% peke yake katika mchango wa nishati ya kupikia hapa nchini. Ukiangalia takwimu hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utaona bado tunayo safari kubwa ya kwenda na tunao wajibu kama taifa kusimama kwa pamoja kuanza mahali fulani.
Jina naitwa Anna Lauo. Ni mhifadhi katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo hii tuko katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa Dodoma, tukihudhuria kongamano la wanawake la nishati safi. Kama unavyojua, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ni wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba au kuhamasisha kuwa na kutumia nishati safi. Na ile nishati chafu ni ile ambayo inatokana na matumizi ya kuni. Kama tunavyojua kwamba kuni zenyewe ukizichoma zinatoa hewa ya carbon ambayo inaenda kuchafua anga. Lakini sisi tunahamasisha watu wasikate miti, wasitumie miti ili tutue na hali ya hewa ambayo ni nzuri, lakini watumie gesi badala yake, ambayo gesi tunasema ni nishati safi kwa sababu yenyewe ukiitumia haina madhara katika kuchafua anga. Na TFS tumekuwa tunahamasisha watu waendelee kupanda miti, ni katika kuokoa hii hali ambayo tayari ilishachafuka ya anga. Na tunaendelea, tunashukuru kwamba viongozi wa ngazi mbalimbali akiwepo mhifadhi nambari 1 ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea kuhamasisha upandaji wa miti katika nchi ya Tanzania. Na leo hii tumeshuhudia jinsi ambavyo amewapa wamama wengi ambao ndio waathirika wakubwa wa kwanza kabisa na ile nishati chafu ya ambayo ni kutumia kuni. Kama tunavyojua ukitumia kuni ule moshi unaenda kifuani, basi mama anaweza akapata magonjwa yanayosababishwa yanayoambatana na ile hali ya kupumua. Kwa hiyo sisi TFS tumeshukuru sana kuwepo katika hili kongamano, na tunashukuru viongozi wa serikali kwa kutuunga mkono katika juhudi za kuhakikisha kwamba miti haikatwi na kuhakikisha kwamba wamama ambao ndio watumizi wakubwa wa kuni au mkaa wanapewa majiko banifu ambayo yanatumia gesi. Kwa hiyo tuko katika eneo hili pia kuwahamasisha kwamba waje kutembelea pia maeneo ya TFS ambayo watajionea vizuri ile miti ambayo sasa tumeitunza vizuri, ambayo tunafanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na utalii na kuwekeza vitu kama kuweka mizinga ya nyuki na kupata asali ambayo ni bora zaidi.